Suala kubwa la maadili, chanzo ni familia. Chuo kimekuwa kikishirikiana na jamii kwa ngazi tofauti tofauti katika kuelimisha jamii. Chuo kimekuwa kikipita katika taasisi za elimu ikiwa ni pamoja na shule za msingi, sekondari na pia katika vikundi ambavyo chuo kinasimamia. Lengo hasa ni kuweza kuhakikisha kwamba jamii inatambua, inaelewa na familia pia, hata level ya kaya, kwamba wanaelewa umuhimu wa kuwalea wa vijana katika maadili mema.
Jamii inayowazunguka watoto wetu waone kwamba wana nafasi kubwa ya kuweza kuwajenga watoto kimaadili, ili watoto wetu wanavyoishi katika jamii waweze kuchangamana na kutenda yaliyokuwa mema. Na katika mazingira hayo tukiwa na maadili mema, naamini taifa letu litapiga hatua. Unaposema maendeleo ya jamii au unasema jamii imepiga hatua, hatuwezi kufanikiwa kama maadili ndani ya jamii hayapo sawa. Sehemu yenye mmomonyoko wa maadili tumeona kuna vita, kuna visa, ukatili, ubakaji na mambo mengi ambayo kimsingi yanaondoa utu wa binadamu.
Mmomonyoko wa maadili una mchango mkubwa sana kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia kwa sababu mmomonyoko wa maadili hupelekea kujihusisha na vitendo ambavyo ni vya kiuhalifu. Kwa mfano, mmomonyoko wa maadili hupelekea kujihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya. Mtu yeyote anayetumia madawa ya kulevya siku zote huwa anakuwa na tabia ambayo sio nzuri. Kwa anaweza kujiingiza kwenye ukatili wa kijinsia kwa sababu madawa ya kulevya huwa yanamsababishia mtu ajihusishe kwenye vitendo vya uhalifu.
Nitahakikisha hiki nilichojifunza kwamba kinawafikia watu wengine kwa kuwahamasisha na wao wasijihusishe na vitu hivi, vitendo vya ukatili, kwa kuelekeza madhara yao na vipi itakavyopelekea mmomonyoko wa maadili katika jamii.
Tumeweza leo kuelimika. Kwa hiyo tunaiasa serikali kwa ujumla na mashirika yote ambayo yapo hapa nchini kwetu yazidi kufanya mchakato kama huu au process kama hizi, kama chuo hapa chetu kipendwa ambacho kimeweza kutembelea leo kuja kutufundisha mengi.